Sasa tunaanza mfululizo wa masomo ya mwanzo kwa watu waliokoka. Wewe ambaye ni mshirika wa Kanisa la Utakatifu wa Holiness Church kokote duniani, na kama unaweza kusikia lugha ya Kiswahili, haya ni mafundisho sasa ambayo yatakusaidia katika kukua katika wokovu mara baada ya kuokoka katika masomo mbalimbali au katika njia mbalimbali za mahubiri yetu au mahubiri ya watu wengine. Na masomo haya sio tu kwa ajili ya Kanisa la Utakatifu, lakini ni kwa ajili ya kila mtu aliyeokoka ambaye anataka kukulia wokovu, ambaye hana mafundisho ya awali ya wokovu. Na somo letu la kwanza kwa siku ya leo lina kichwa, Je, kuokoka ni nini? Je, kuokoka ni nini? Hivi karibuni ulitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Na mara baada ya kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, uliokoka. Lakini shetani ni mdanganyifu ambaye hutafuta mbinu kadha wa kadha za kutaka kuturudisha nyuma, hasa akifahamu hujui vizuri maana halisi ya kuokoka. Na Biblia inatutaka tuweze kuzijua fikira za shetani ili pale ambapo anataka kutupotosha tuweze kumshinda. Katika Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Wakorinto pili sura ya pili mstari wa 11, neno la Bwana linasema, shetani asije akapata kutushinda. Maana yake kutushinda katika imani yetu, kutushinda katika wokovu uliopokea. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Kwa sababu hiyo inalazimika uijue vizuri maana ya neno kuokoka, ili yeyote ambaye anataka kutupotosha au anataka kukukengeusha katika imani usikengeuke, maana utakuwa umejua vizuri maana ya neno kuokoka. Sasa moja kwa moja, ukiwa na peni na daftari lako, ni vizuri uandike sasa. Masomo haya ni muhimu sana kwa ajili ya imani yako. Maana ya kwanza sasa ya kuokoka. Kuokoka maana yake ni kuzaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza tulizaliwa na mama zetu na baba zetu, tulizaliwa, mili yetu ndiyo iliyozaliwa. Lakini mara ya pili hatuzaliwi mwili tena, tunazaliwa roho zetu. Kuzaliwa mara ya pili sasa tunazaliwa roho zetu, na anayezaa roho zetu anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia mtu. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, yani kilichozaliwa kwa mwili ni mwili wa mwanadamu, na kilichozaliwa kwa Roho, yani Roho Mtakatifu, kilichozaliwa kwa Roho Mtakatifu ni roho. Huu mwili unazaliwa na mwili wa mama, na huu mwili, roho inazaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili, na huko kunatokea kwa kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Mtu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Roho Mtakatifu anaichomoa ile roho kwenye uchafu wa dhambi, alafu anaizaa mbinguni, inakuwa raia wa mbinguni, inasafishwa, inakuwa safi kabisa Inazaliwa kule mbinguni. Mwilini tumezaliwa duniani, mara ya pili roho zetu zinazaliwa, lakini zinazaliwa mbinguni. Inakuwaje jambo hili linatokea? Kwa namna ile ile katika mwili, kwamba mtoto anapozaliwa katika desturi au kawaida ya kibinadamu, ni lazima baba ahusike, mbegu ya mwanaume ihusike kuingia katika tumbo la uzazi la mama, na mbegu hiyo inapokwisha kuingia katika tumbo la uzazi la mama, baadaye mtoto anakuja kuzaliwa. Vivyo hivyo, mbegu ya uzazi kutuzaa kiroho ni neno la Mungu. Neno la Mungu lilipohubiriwa, pale ambapo tulisikia neno la Mungu lilikuwa linahubiriwa kwetu, lilipoingia ndani yetu, tulipolipokea, ni mbegu ilikuwa imepandwa ndani ya moyo wetu, ndani ya roho zetu, mbegu ikawa imepandwa. Na mara baada ya kupandwa hiyo mbegu, sasa Roho Mtakatifu akaja akaifunikiza ile mbegu, na mara baada ya kuifunikiza ile mbegu, alafu anaizaa kwa namna ile ambavyo mbegu inapandwa katika ardhi, alafu inachipuka, inachipuka, inapandwa katika udongo mbegu, alafu inamwagiliwa, hatimaye mbegu inatokeza. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa neno linaingia ndani ya moyo, alafu Roho Mtakatifu anatuzaa roho zetu baada ya roho zetu kulipokea lile neno. Turudi tena katika Yohana sura ya 3 mstari tena wa 3 mpaka mstari wa 6. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa maji na kwa Roho. Maji yanayotajwa hapo ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Maji yanayotajwa hapo tafsiri yake ni neno la Mungu. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa maji yanayotajwa hapo ni neno la Mungu lile lile ambalo nimesema ni mbegu ambayo inakuwa inapandwa, alafu Roho Mtakatifu anakuja na tuzaa. Ndio maana akasema mtu asipozaliwa kwa maji, yani kwa neno la Mungu na kwa Roho Mtakatifu, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili, na huku kuzaliwa mara ya pili kunatokana na kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Mara baada ya kusikia neno la Mungu, mbegu ikapandwa ndani ya moyo wetu, ndani ya roho zetu, Roho Mtakatifu anaizaa. Wakati pale sasa tunatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Kwa sababu hiyo, ikiwa umetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, wewe umeokoka. Na hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya neno kuokoka, kuokoka ni kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Naye alituokoa, inazungumza habari ya kuokoka hapo. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufalme wa mwana Yesu Kristo ndio ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukitubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, kimsingi katika ulimwengu wa roho tunahamishwa kutoka katika ufalme wa giza. Kabla ya kuokoka kwetu, sisi sote tulikuwa chini ya mamlaka ya mfalme wa giza, anaitwa Shetani. Tulikuwa huko na tulikuwa tunatumikishwa vile ambavyo Shetani anataka. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tulikuwa chini ya ufalme wa giza, ambapo mfalme wake juu yake alikuwa ni Shetani. Tulikuwa tunatumikishwa huko. Tulipotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, tulihamishwa kutoka katika ufalme huo, tukaingizwa katika ufalme wa nuru ambao mtawala wake ni Yesu Kristo. Na sasa ikiwa tumetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, maana yake tumeshahamishwa katika ufalme wa nuru. Katika ufalme huu wa nuru, giza haliwezi kupenya, majini hayawezi kupenya huku, nguvu za giza haziwezi kupenya huku. Kama ilivyo katika desturi nyakati za zamani na nyakati zote, wafalme au maraisi walitakiwa wawahudumie wananchi wao katika mahitaji yao mbalimbali, kwamba ni njaa, walitakiwa wahudumie kwa chakula. Kama sasa ambavyo tunaona Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha ambavyo zinahudumia wananchi wake waliowekwa katika vifungo, waliowekwa katika lockdown, vifungo kutokana na magonjwa ya corona, wanagawiwa vyakula. Ndivyo ilivyokuwa nyakati zote. Katika Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 6, katika Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 6, akampeleka mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili apate kumponya ukoma wake. Wakati ule wafalme walitakiwa kuhusika na matatizo, magonjwa ya watu, kuhusika na shida za njaa za watu. Hata watu walipokuwa na njaa kali, utaona walimwendea mfalme. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 30. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Kuhusuru ni Kiswahili kingine kinachomaanisha kuuzingira au kuuteka. Njaa ikawa kuu huko Samaria, maana yake hakuna mtu ambaye anaingia au anatoka kuuza. Njaa ikawa kuu huko Samaria. Tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Wafalme walitakiwa kuhusika na matatizo ya watu wao. Nikuhakikishie, ikiwa umehama sasa kutoka ufalme wa giza ambao ulikuwa unakutesa, ulikuwa na mashetani, ulikuwa na nguvu za giza, ulikuwa na kurogwa, umeingia katika ufalme wa nuru, huku mfalme wa falme Yesu Kristo, yeye atahusika na mahitaji yako, atahusika na ulinzi wako. Kama watu wa nyakati zile wanahusika kulindwa, hata nyakati zetu za leo, nchi yetu kama Tanzania, serikali yetu inahusika kutulinda raia wake. Vivyo hivyo, ikiwa tumeingia katika serikali, katika ufalme wa Mungu, na mtawala ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana Yesu Kristo, yeye anahusika nasi kutulinda usiku na mchana. Hatupaswi kuwa na hofu na vitisho vinavyotoka kwa majini, vitisho vinavyotoka kwenye ukoo wa kiganga, vitisho ambavyo vinatoka kwa wachawi, vitisho ambavyo vinatoka kokote. Tuwe na hakika kwamba tunalindwa kikweli kweli. Wewe sasa umehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na sasa uko katika ufalme wa nuru. Maana ya tatu sasa ya kuokoka. Maana ya tatu ya neno kuokoka. Kuokoka ni kuhamishwa kutoka katika njia pana iendayo upotevuni na kuingizwa kwenye njia nyembamba iendayo uzimani. Kuokoka ni kuhamishwa kutoka katika njia pana iendayo upotevuni na kuingizwa kwenye njia nyembamba iendayo uzimani. Watu wote hapa duniani wako katika njia mbili peke yake. Wako wengine wanatembea katika njia pana ambayo ni mabilioni ya watu wanatembea humo. Njia pana sasa inaelekea upotevuni au kwenye jehanamu ya moto, na wengi wanakwenda kwenye njia hiyo.
Njia pana, wengi wanaiendea njia hiyo sana. Wazinzi utaona ni wengi sana, washirati utaona ni wengi sana, walawiti utaona ni wengi sana, wanaotenda mabaya, wanaopiga wake zao ni wengi sana, watukanaji ni wengi sana, walio kwenye imani potofu ni wengi sana. Kwa wengi wanakwenda katika njia iliyopana, lakini wako wengine wachache sana wanaoingia katika njia iliyo nyembamba ambayo inakwenda uzimani. Kwa hiyo dunia yote watu wanatembea kwenye njia mbili tu, hakuna tatu. Wanatembea njia mbili tu, moja inaenda upotevuni ambao ni wengi wanakwenda kwenye njia hiyo, na wachache sana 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 wanatembea katika njia iliyo nyembamba. Sasa wote kabla ya kutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, tulikuwa tunatembea katika njia pana inayoenda upotevuni. Ndio maana hata mimi ninakumbuka hapo zamani nilipokuwa nafanya miziki ya kidunia, nilikuwa na manywele marefu, yote hayo nilikuwa napita kwenye njia pana. Nilikuwa naimba miziki ya kidunia, yote nilikuwa napita kwenye njia pana. Nilipokuwa kwenye Tusker Project Fame 2004, mwaka 2004, niliposhiriki mashindano hayo ya Tusker Project Fame, Project Fame nyakati zile, sasa wanaita Tusker Project Fame, ilikuwa katika njia pana inayopotevuni. Mara baada ya kustuka kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nikatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Nilipotubu dhambi nilihamishwa, nikatolewa katika njia hiyo pana, nikaingizwa katika njia nyembamba inayokwenda uzimani. Na hiyo ni moja ya maana ya kuokoka, kwamba ni kuhamishwa kutoka katika njia pana inaenda upotevuni na kuingizwa katika njia nyembamba inayokwenda uzimani. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Mathayo 7:13 mpaka 14. Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Maana ya nne sasa ya kuokoka baada ya kuielewa ya tatu. Maana nne ya kuokoka, kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Luka sura ya kwanza mstari wa 77. Luka sura ya kwanza mstari wa 77. Uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Mambo yanaenda pacha. Ikiwa umesamehewa dhambi, maana yake umeokoka. Ikiwa umeokoka, maana yake umesamehewa dhambi. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Wakati mwingine shetani anaweza kukudanganya kwamba hujaokoka kwa sababu ni lini uliwahi kumwona Mungu amekusamehe dhambi? Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Ikiwa tumeomba msamaha kwa Mungu kwa kumaanisha kuacha dhambi kabisa, Mungu yeye ni mwaminifu, lazima ametusamehe. Yeye aliyesema ombeni nanyi mtapewa, tumeomba tayari tumeweza kupewa. Maana ya tano na ya mwisho ya kuokoka, kuokoka ni kufutwa jina lako kwenye vitabu vya hukumu na kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kuokoka ni kufutwa jina lako kwenye vitabu vya hukumu na kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni muhimu kwetu tufahamu kwamba ikiwa hatujaokoka, tunakuwa majina yetu yanaandikwa katika vitabu vya hukumu, vinaandikwa katika vitabu ambavyo vinawahusu wale ambao watahukumiwa siku ya mwisho kwenda kwenye ziwa la moto. Ni vizuri kwa kila mmoja wetu na kwako wewe ambaye umetubu dhambi hivi karibuni kuelewa kwamba mbinguni kuna vitabu kadhaa ambavyo hatuna budi kuvielewa. Kwanza, kuna kitabu kinachoitwa kitabu cha ukumbusho. Kitabu hiki kinahusika kuandika matendo mema, kinahusika kuandika matendo mema ya watakatifu ambayo yatahusika kutupa taji tutapokwenda kwenye harusi ya mwanakondoo mara baada ya kunyakuliwa kwa kanisa na huku duniani kukiwa na dhiki kuu.
Hiki ndio kitabu cha ukumbusho ambacho kinahusu matendo ya watakatifu wote walioishi maisha ya utakatifu ambao watalipwa thawabu zao wakifika mbinguni. Malaki sura ya 3, Malaki sasa sura ya 3 mstari wa 16. Malaki sura ya 3 mstari wa 16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana. Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Kitabu cha ukumbusho kiko mbinguni ambacho kinahusika kuandika matendo ya watakatifu, na matendo haya ya watakatifu yatalipwa thawabu tutakapoingia mbinguni. Lakini sio hilo tu, matendo haya ya watakatifu ikiwemo kuwatendea mema adui zetu, ikiwemo ni kusapoti kazi ya injili kama hivi, ikiwemo ni kusaidia wajane mayatima, ikiwemo kutunza watumishi wa Mungu, ikiwemo na kutoa fedha kwa ajili ya kupeleka injili, ikiwemo kufanya mambo mbalimbali kusukuma injili, kujenga makanisa na kadhalika. Matendo hayo ya sadaka za namna hiyo, sadaka za namna hiyo zinakwenda mbele za Mungu na kufanyika, zinaandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Mtu unapopita katika dhiki, ukimkumbusha Bwana kwamba Bwana, kumbuka sadaka zangu, Mungu anaangalia kwenye kitabu chake cha ukumbusho, je, alitoa au la? Anajaribu kupita katika kitabu chake cha ukumbusho. Biblia inaeleza katika Zaburi sura 20 mstari wa 3 inasema, tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Unapotoa sadaka ili Mungu afanye kitu, mfumo wa namna hiyo wa maombi hauko. Lakini tunatoa sadaka, alafu siku fulani ukikutana na dhiki, ukimkumbusha Bwana sadaka niliyotoa nyuma, ndipo Mungu huangalia kwenye kitabu chake cha ukumbusho na kuweza kufanya kitu. Hiko ni kitabu cha kwanza kilichopo mbinguni kinachoitwa kitabu cha ukumbusho, ambacho kinaandika matendo ya watakatifu ambayo yatahusika kutulipa taji, kutulipa thawabu mbinguni, au kutendea mema pale ambapo tunapitia katika dhiki. Tunapopita katika dhiki tukimlilia Bwana, Bwana hututendea mema kutokana na kitabu hiki cha ukumbusho cha matendo yetu mema tuliyofanya hapa duniani yaliyorekodiwa kule mbinguni. Kitabu cha pili kinaitwa kitabu cha machozi. Kitabu hiki kinahusika na waombaji wote ambao wanaomba kwa machozi, lakini vile vile sio tu kuomba kwa machozi, watu ambao wanapitia mateso mbalimbali mazito kutokana na imani, wanateswa, wanalia kutokana na kuumizwa kwa sababu ya imani bila kurudisha mapigano. Zaburi sura ya 56 mstari wa 8. Zaburi sura ya 56 mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Haya yanahusu watu ambao wanalia kwa sababu ya imani, wanaomba vile vile maombi ya machozi ili watu waokoke, ili kazi ya Mungu isonge mbele na kadhalika. Kitabu cha tatu kinaitwa kitabu cha uzima. Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4, Filipi sura ya 4 mstari wa 3. Naam, nataka na wewe pia mjoli wake. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Na vitabu vingine sasa ni vitabu vya hukumu. Hivi vinahusu watenda dhambi wote, na hivi viko vingi kwa sababu watenda dhambi ni wengi, wanaingia, wanaotembea katika njia pana ndio potevuni ni wengi, ni maelfu kwa maelfu, ni mamilioni kwa mamilioni wako humo. Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa 12. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Ni vitabu vingi ambavyo vinahusu watu ambao watahukumiwa siku ile Ya mwisho. Sasa sisi wote ambao tumeokoka, kabla ya kuokoka tulikuwa tumeandikwa kwenye vitabu vya hukumu. Kabla ya kuokoka tulikuwa kwenye njia pana iendayo potevuni. Kabla ya kuokoka tulikuwa hatujasamehewa dhambi. Kabla ya kuokoka tulikuwa kwenye ufalme wa giza. Kabla ya kuokoka tulikuwa hatujazaliwa mara ya pili. Baada tu ya kuokoka, majina yetu yalikuwa yameandikwa kwenye vitabu vya hukumu yalifutwa sasa na kuandikwa sasa katika kitabu kimoja cha uzima. Kitabu cha uzima ni kimoja kwa sababu wanakwenda mbinguni ni wachache sana. Vitabu vya hukumu ni vingi kwa sababu watenda dhambi ni wengi sana. Kwa tulifutwa sasa katika vitabu vya hukumu tukaandikwa katika kitabu cha uzima. Kumbuka, ukitenda dhambi kwa makusudi mara baada ya kuokoka, jina lako linafutwa kwenye vitabu vya uzima, kwenye kitabu cha uzima, alafu unarudishwa kwenye vitabu vya hukumu. Kutoka sura 32 mstari wa 32 tunamuona Musa anatufundisha kwa Roho Mtakatifu kwamba kuna habari ya kufutwa jina na kuna habari ya kuandikwa tena. Mungu hapa anaweka wazi Kutoka 32:32 mpaka 33. Lakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, huyu ni Musa anaongea, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Ukitenda dhambi unafutwa katika kitabu cha uzima. Dhambi zinazotajwa hapo za makusudi, kama dhambi za uzinzi. Ukifanya dhambi za namna hiyo unafutwa. Ukifanya dhambi za ulevi unafutwa na kadhalika. Na inaweza ukawa hujaelewa vile vile, unaruhusiwa kuuliza mara baada ya kutafuta namba za simu, utapiga na kuweza kufafanuliwa kwa marefu na mapana. Aidha mimi utajibiwa moja kwa moja au wasaidizi wangu. Mara baada ya kuelewa maana tano za kuokoka, sasa twende moja kwa moja kwenye hoja za watu wanaopinga wokovu na majibu yao. Hoja za watu wanaopinga wokovu na majibu yake. Hoja za watu wanaopinga wokovu na majibu yake. Kwanza, wanasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Wanasema haiwezekani kuokoka sasa, lakini maandiko yanasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo sura 24 mstari wa 13, andiko wanaolinukuu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ni lazima upambanue akili yako vizuri. Huyu mtu ambaye anavumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka, kama hana kitu ambacho amekishika, anavumilia nini? Nini kinamfanya avumilie? Lakini ni vizuri tuelewe sasa, wokovu una awamu mbili. Wokovu una awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutubu dhambi. Awamu hii inafananishwa na kukata tiketi. Mtu anapokuwa ametubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, anafananisha na mtu aliyekata tiketi ya basi. Hiyo inakuwa ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili ni kukaa na wokovu mpaka mwisho, kwa maana ya kukaa na tiketi uliyoikata ya wokovu mpaka mwisho wa safari ya wokovu, kushikilia tiketi yako mpaka basi litakapokuja kukuchukua uende unakotaka. Hiyo ndio awamu ya pili. Awamu ya pili ni kuendelea kushikilia wokovu kama tiketi, na pamoja na misukosuko ya hapa na pale ya watu kutaka kuchana tiketi yako, ya watu kutaka kuichafua tiketi yako ya wokovu, lakini ukaendelea kuitunza tiketi hiyo ya wokovu, ukaendelea kusimama katika ukamilifu, ukaendelea kusimama katika utakatifu pamoja na misukosuko hiyo mpaka mwisho, basi linakuja la kukunyakua kwenda mbinguni kule ambapo unapotaka. Kwa hiyo wokovu na awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo ni ya sasa, ni ya kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka. Hiyo ni awamu ya kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Hiyo ni awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ni kutubu dhambi na kuokoka, na awamu ya pili ni kuutunza huo wokovu mpaka mwisho parapanda inapolia kuondoka duniani, au mpaka mwisho wa maisha yako unapoondoka hapa duniani, kwa maana ya kufa. Kwa hiyo huwezi Kuupata wokovu wa mwisho kabla hujaupata wa kwanza. Unaupata kwanza wa kwanza, alafu unavumilia mateso, unavumilia vita, unavumilia kutukanwa ukiwa na wokovu mpaka mwisho. Ikiwa huna wokovu unavumilia mpaka mwisho, unachovumilia ni nini? Kwa hiyo wokovu ana awamu mbili kama nilivyotangulia kusema. Hoja yao ya pili wanasema hakuna aliyeokoka bali tumeokolewa. Watu hao wamekuwa wakisema kwa Yesu alipokufa tuliokolewa wote. Hebu tupanue akili zetu. Ikiwa kwa kusema Yesu alituokoa wote, je, imetosha? Je, mwisho ndio hapo basi hakuna kingine chochote cha ziada? Ikiwa ni kweli Yesu Kristo alituokoa, mbona walevi bado wapo? Mbona wazinzi bado wapo? Mbona wachawi bado wapo? Nini maana yake? Nini msingi wake kwa kusema Yesu alituokoa? Basi iko hivi. Pamoja na kwamba Yesu kweli kwa kufa pale msalabani aliokoa ulimwengu mzima, lakini hiyo sio hatua ya mwisho ya wewe kufanya kitu. Ni lazima Yesu mara baada ya kufa pale msalabani aliachilia wokovu duniani kote, lakini lazima kuwako hatua kuuchukua wokovu kuuleta kwenye maisha yako. Yesu alimwaga damu yake msalabani, ambayo kwa hiyo itufanye tuweze kusafika. Na kama damu iliyomwagwa pale msalabani mtu hataichukua kuinyunyiza katika moyo wake kwa kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, mtu huyo ataendelea kubaki na dhambi zake hata kama Yesu Kristo ameshaokoa ulimwengu mzima. Kwa hiyo ulimwengu umeokolewa kwa Yesu kufa msalabani, lakini watu hawaokoki automatically. Wanaokoka kwa kuchukua damu iliyomwagika msalabani na kusafika. Maana Biblia inasema katika Waebrania sura 9 mstari wa 22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hoja ya tatu, wanasema hatupaswi kusema tumeokoka, bali watu wengine ndio watuambie kuwa tumeokoka. Wakinukuu andiko la Mathayo sura 26 mstari wa 69 mpaka 72, wale mpaka 73, wale watu ambao walimuona Petro na kumwambia hata kutembea kwako kuna kutambulisha. Kwa hiyo wanasema, unaona, Yesu alitambulika tu yeye mwenyewe, wala hakujitambulisha kama mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Hivyo sisi nasi hatupasi kujitambulisha kwamba tumeokoka. Hiyo ni imani potofu na ni ujinga wa akili. Ikiwa mtu ni mwembamba akisema mimi ni mwembamba, hajisifii, bali anaeleza uhalisia wake. Ikiwa mtu ni mrefu akasema mimi ni mrefu, hajikwezi, bali anaeleza uhalisia wake. Vivyo hivyo, ikiwa mtu ametubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka, akisema nimeokoka, hajisifii wala hajikwezi, bali anaeleza uhalisia wake. Watu hawa huhalalisha hoja yao ya kusema kwamba hatupaswi kujiita tumeokoka. Wanatumia Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Wanasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua yenye sifa kuja kwenu na kutosha kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Wanasema, unaona, barua haijisomi, barua inasomwa na wengine. Kwa hiyo hupaswi kujisema umeokoka, bali unapaswa kuambiwa umeokoka. Hoja hii inazungumzia habari ya kujisifu. Kusema kwamba mimi nimeokoka sio kujisifu, bali unaeleza uhalisia wako. Ni kama mtu mwenye njaa akisema nina njaa, maanake anaeleza uhalisia wake. Akiwa ameshiba anaeleza uhalisia wake. Kwa sababu hiyo si kosa hata kidogo kusema umeokoka ikiwa umeokoka. Wakati nataka kumaliza, ziko sifa kuu mbili za mtu aliyeokoka. Sifa kuu mbili hizi sasa anaweza kujiangalia mwenyewe. Anaweza kujiangalia mwenyewe. Kwanza, mtu aliyeokoka yeye mwenyewe kwanza anajua kwamba ameokoka. Roho Mtakatifu akiwa anamshuhudia yeye mwenyewe ndani yake. Roho Mtakatifu akiwa anamshuhudia yeye mwenyewe ndani yake. Roho yake na Roho Mtakatifu wanatembea pamoja na kuona kwamba jambo hili ni kweli. Warumi sura 8 mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sasa Roho akiwa anashuhudia ndani yetu, sifa hizi zitatokea dhahiri sasa kwamba mtu atakuwa na huyo aliyeokoka atakuwa na uwezo wa kushinda ulimwengu. Ulimwengu ambao unatajwa sasa ni dhambi, ni majaribu. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ukiwa na imani hii utaushinda ulimwengu, utashinda dhambi. Sifa kubwa sana ambayo inamdhihirisha mtu ya kwamba ameokoka, ana nguvu ya kushinda dhambi, ana nguvu za kushinda uasherati, ana nguvu za kushinda matusi, ana nguvu za kushinda mapigano, ana nguvu za kushinda uzinzi, ulevi na kadhalika. Ana nguvu hiyo. Hata kama mwanzo alikuwa anavutwa kwenye ulevi na uzinzi, hata kama mwanzo alikuwa anavutwa kwenye matusi, sasa anazo nguvu kabisa za kushinda ulimwengu ama dhambi kwa ujumla wake. Na kinachomfanya ashinde ulimwengu, ndani yake kuna kuwa na imani ya wokovu ambayo hiyo inamfanya kushinda ulimwengu, na imani hiyo inatokana na Yesu Kristo. Lakini sifa nyingine ya pili, aliyeokoka hatendi dhambi kwa makusudi. Leo kuna kitu cha ajabu kinatokea. Mtu anasema ameokoka, lakini mzinzi tu, ana mahawara. Sema ameokoka, mchungaji mwingine, prices zinakuwa wazi wakati wote kwa ajili ya wanawake. Mzinzi mzinzi tu, wengine hata ni maaskofu, wengine ni maaskofu wa Ubungo, wazinzi wazinzi tu, washerati washerati tu. Kila tuhuma za uzinzi zinahusiana na wao, wala haoni haya. Na watu hawa si kwamba kweli wanakuwa wanatuhumiwa, wako wengine kweli wanatuhumiwa, lakini hawa wa Ubungo wazinzi wazinzi tu wa kawaida, wala watuhumiwi lolote, ni wazinzi kweli. Ninaye dada yangu ambaye mchungaji mmoja wa Ubungo aliwahi kutaka kufanya uasherati naye, na nilipokuwa napewa taarifa na watu wengine nilikuwa siamini habari zake, lakini dada yangu mwenyewe aliponihadithia siwezi kupinga tena, nikajua huyu ni mzinzi tu wa kawaida, na habari hizo hazikuwa kwa mtu mmoja. Kwa hiyo mtu aliyeokoka kweli lazima awe na uwezo wa anakuwa hatendi dhambi kwa makusudi. Waraka kwanza Yohana sura 3 mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kinachozungumzwa hatendi dhambi hapo ni hatendi dhambi kwa makusudi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa nini inatajwa hawezi kutenda dhambi kwa makusudi? Kwa sababu sura ya 2 mstari wa 1 unaeleza uwezekano wa mtu aliyeokoka kuteleza katika dhambi zisizo za makusudi. Zisizo za makusudi. Ziko dhambi ambazo zinaitwa kama mtu akifanya anaonekana alifanya makusudi. Mfano uasherati. Unamshawishi mwanamke mpaka inafika hatua wakati wote unashawishi mwanamke, ndani yako unahukumiwa kwamba usifanye hiko, usifanye hiko, usifanye hiko. Mwanamke anakataa, unamlazimisha mpaka anakubali. Inafikia hatua unaenda kufanya uasherati. Wakati unavua nguo zako, ndani yako Roho Mtakatifu anakuambia acha, lakini unang'ang'aniza kufanya. Ikifikia hatua umefanya hivyo, wewe umekusudia kufanya hivyo. Mtoto wa Mungu hawezi kufikia ngazi ya kufanya dhambi kwa viwango hivyo. Hawezi kufikia hatua ya kufanya dhambi za ulevi, uzinzi na kadhalika. Lakini anaweza akafikia akawaza, anaweza akafikia akawaza isivyopasa, na kwa mawazo yasiyopendeza, mawazo ambayo yameenda isivyo sawasawa, fikra ambazo zimeenda sivyo sawasawa, shetani atazitumia hizo kukudanganya wewe ambao umeokoka hivi karibuni, kwa kukwambia kwamba wewe bado hujaokoka. Angalia jana uliwaza vibaya, angalia jana uliota vibaya. La hasha, mtu hawezi kuzaliwa siku moja na kukua siku moja. Atazaliwa siku moja, atalelewa, atalelewa, atalelewa mpaka kufikia hatua ngazi ambazo atatembea bila kuanguka kabisa. Mungu akubariki kwa kutubu dhambi zako, kumesha kuziacha. Na hili ni somo la kwanza. Sasa itakuwa bora ufuatilie somo la pili linalofuata hapa. Mungu akubariki kwa kuokoka, na kaa katika mafundisho haya na endelea kufuatilia masomo haya ili ukae imara katika wokovu. Mungu akubariki sana.